Okay. Asante sana Bwana Spika. Kulingana na mada ya leo, kama Babu Owino anaweza chukua kiti cha Nairobi, lakini vijana tuambiane ukweli, tuambiane ukweli bila kudanganyana. Unajua the moment umeona Babu Owino kwa debe, Sakaja kwa debe, na mtu mmoja huko wa Central pia kwa debe, eh?
Kiti imeenda.
Jua vizuri Babu hawezi pata hiyo, na hata kwa Sakaja itakuwa 50-50. So Babu asidanganywe atoke Embakasi East ati anaenda kukaa nini, ataenda kukuwa gavana.
Kabisa. Kiasi. Mbunge.
Ni kijana mzuri tena ni mchapakazi, hata mimi nampenda, lakini Babu kwa saizi kwa gavana atulie, angoje mbele. Na chenye pia naweza mwambia asionekane kuwa as if he's trying to antagonize the ODM team. Mtaniruhusu tu nitumie hiyo, kwa sababu Babu political life yake imeanza kuwa ni ODM. So Babu ni kama samaki yenye iko huko Lake Victoria, haiwezi toka ndani ya maji. A fish, if it is out of the water, its gills must collapse. Mtanisamee tu. Its gills must collapse.
Kuna swali nataka kumuuliza. Swali nimuulize.
Na
Kuuliza. Kwa mfano saa hii Owino atoka kwa ODM akae kwa opposition yenye iko na Kalonzo huko Mlimani, Kambani, huko Waluhya, na yeye ni Mjaluo. Na hiyo opposition support ya Owino na asimame na Sakaja itakuwa namna gani?
Shatapita.
Wakiwa wawili.
Okay, that one, it will depend on several factors. Right now, we are not sure of the political wave. It is too early to judge. We are not sure of the political wave. And in Kenya, for you to win any elective seat, you have to be within the political wing. If you are within the right political wing, automatically you'll pass. And let me tell you why Babu Owino cannot survive without the support of ODM. Majority of supporters, ODM supporters, most of them are Luos. Mr. Speaker, utanisamea, si tribal, let me just mention. Tumesema ati hakuna kuongea kikabila, lakini wacha tu nikwambie. Supporters wengi wa chama cha ODM, wengi wao ni Wajaluo, Waluhya, Wakisii. Yeah. So usidanganywe ati watu wanampenda Owino cha kwamba anaweza withstand the wave of politics kama there is a combined force ya William Ruto na Raila Odinga, and they are desperately in need of Nairobi gubernatorial seat.
Si ile wakati Raila alikuwa na nguvu saa hii.
It's not easy, let me tell you.
Mbunge, wewe endelea.
Yeah. Unaona?
Dakika moja.
Unaona sawa. Unaona Nairobi. Governor ya Nairobi. Serikali wao wanajaribu kila wawezalo wakuwe na governor, of which hawawezi kukubali iende tu hivyo. So Babu Owino nawaambia si mtu mbaya, is a good leader and can be a very good leader. Lakini kwa sahii asidanganywe atoke Embakasi East, akae tu Embakasi East, tumlishe mlishe anone none kidogo, alafu wakati ukifika wakati mwafaka atakuwa tu governor. Asante.